Masanja Television, we do gospel.
Naam, hii ni Tubonge Live special ya Masanja TV kutoka Magomeni kanisani. Ni habari ambayo imekuwa kubwa na ya kushangaza, maajabu na ukuu wa Mungu. Tumesikia kwenye vyombo mbalimbali vya habari asubuhi ya leo kuhusiana na mwanadada ambaye amepata watoto mapacha wanne. Ni jambo la kushangaza na unaweza ukashangaa watoto mapacha, kwa sababu tumeshazoea katika jamii zetu mara nyingi unakuta watoto wawili, watoto watatu, lakini yeye Mungu amemuongezea zaidi watoto wanne mapacha, wawili wa kike na wawili wa kiume. Niko hapa nyumbani kwao, nitapiga naye story kupitia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Kama unacho chochote unaweza kutuandikia katika kurasa zetu. Dada, habari ya saizi?
Salama.
Unaitwa dada nani?
Naitwa Radhia.
Razia nani?
Radhia Jafet Solomoni.
Razia Jafet Solomoni. Unajisikiaje kupata zawadi ya watoto wanne mapacha?
Najisikia furaha sana.
Mara ya kwanza umeenda hospitalini umepima, manake siku zote mama anapokuwa akipata ujauzito anaenda hospitalini anapima, anaambiwa amepata labda una mtoto mmoja, una watoto wawili. Ulipoambiwa una watoto mapacha ulijisikiaje?
Nilijisikia furaha afu sikuamini. Yaani furaha ambayo mpaka nikawa natetemeka.
Aha. Na ulivyorudi nyumbani ulivyomwambia baba, yeye alipokeaje yale?
Hakuamini. Mpaka mara ya pili nilivyorudi tena kufanya ultrasound, majibu yalivyotoka yale yale ndo akaamini.
Ulifanyia katika hospitali gani?
Mwananyamala.
Aha, kwa hiyo Mwananyamala ndio ambapo ulifanya vipimo vya ultrasound na ndio sehemu hiyo ambayo umejifungua.
Hapana, walivyojua na mapacha wanne wakasema tunakuandikia rufaa uende Muhimbili, si hatuwezi. Kwa hiyo nikaandikiwa rufaa ndo nikaenda Muhimbili, ndo ambapo nimejifungulia.
Aha. Sasa wewe rai yako ulikuwa unataka nini? Maanake una watu wengi, una mamilioni watu wanakutizama sasa hivi, kuna wadau mbalimbali ambao wana uwezo. Kitu gani ambacho ulikuwa unaomba kwao labda wakusaidie?
Kikubwa ambacho nahitaji wadau wanisaidie kutokana na uwezo wangu kuwa mdogo, maziwa ni changamoto, mavazi, sabuni, hata bima za afya pia ni changamoto, kwa sababu akiumwa mmoja wanaumwa wote. Kwa hiyo nilikuwa naomba wadau wanisaidie, kwa yoyote atakayeguswa, naombeni mnisaidie, ikiwemo viongozi wetu, marais, mawaziri, wabunge, yoyote atakayeguswa naombeni mnisaidie.
Naona hapa analia. Tayari umeshapa majina? Huyu ambaye analia, huyu ambaye umemshika anaitwa nani?
Huyu Aiman,
Huyo wa kwanza hapo.
huyu Farhia, Fauzia, huyu Suleiman.
Huyu anayelia. Na yule kule. Sasa mchukue Fauzia kwanza, maana naona Fauzia huyu hapa si amesha nani, ameshashiba kwanza huyo. Mchukue Fauzia analia jamani. Afu wazuri kweli yani. Jamani. Kwa hiyo kwa siku unatumia maziwa kiasi gani?
Kwa siku nzima tuseme kuanzia asubuhi mpaka jioni, kila mmoja anaweza kunywa hata chupa, kwa mtoto mmoja anaweza kula hata chupa 15 au 20. Kwa sababu usiku tu natumia chupa 5 5 kwa usiku tu. Sasa mchana, yani tuseme kila mtoto chupa 10 10 kwa kila mtoto za maziwa zile. Kwa hiyo kopo linakaa siku 2 au 3.
Ukiongelea chupa labda chupa labda ya soda ama chupa.
Chupa ya maziwa.
Aha. Chupa ya maziwa. Chupa hiki hapa. Kwa hiyo nani huyu hapa? Huyu ndio Fauzia, si ndio? Fauzia anatumia ngapi? 15. 10 kwa siku. Lakini sinashauriwa mtoto mdogo kama huyu hapa anatakiwa apate maziwa ya mama. Vipi?
Maziwa nawanyonyesha, lakini maziwa yangu hayawatoshi kwa sababu yanatoka kidogo, alafu saa nyingine wakinyonya unajihisi kabisa mtoto havuti maziwa.
Kwa hiyo maziwa kama yamekuwa yamekauka. Aha. Mtazamaji wa Masanja TV na mpenzi wa Tubonge Live ya Masanja TV, wewe kama Mtanzania, wewe kama mdau, umeona na kusikia story ya dada hapa, anahitaji msaada, anahitaji maziwa, anahitaji sabuni, anahitaji nguo kwa ajili ya watoto. Labda kama kuna mtu ambaye amesha kuona sasa hivi na angependa kukusaidia, labda kuna nani gani ambazo umeweka wewe za kuweza kusaidiwa?
Tuseme kama namba za simu au kitu gani. Kwa yoyote atakayeguswa kunisaidia, anisaidie kupitia namba yangu 0682 60 42 02. Pia nilikuwa naomba rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Magufuli, naomba unisaidie sana kwa sababu wewe ni mtetezi wa wanyonge, wewe ni baba yetu, wewe ni mpendwa wetu. Kwa kilio changu hichi kikufikie, naomba unisaidie sana katika hili.
Asante. Na katika hicho kipindi tangu wamezaliwa mpaka hivi sasa wana muda gani?
Wana miezi 2.
Wanayo miezi miwili. Mpaka sasa baba wa watoto ame contribute kitu chochote?
Anasaidia maziwa, lakini kutokana na uwezo wake kuwa mdogo, kwa hiyo hali imekuwa ngumu sana. Kwa sababu kwa wiki tu, sababu siku tatu ni kwa siku tatu anatumia kopo moja, na kopo moja 40,000. Hapo bado pempasi, bado mafuta, bado hichi. Kwa wiki peke yake unaweza kumaliza hata 150,000 kwa watoto.
Yeye anajishughulisha na vitu gani?
Yeye ni dereva wa malori, lakini kwa sasa kazi yake haiko sawa.
Ndio uzao wako wa kwanza kujifungua ama unao wengine?
Na mtoto mmoja na miaka 7.
Anayo miaka 7. Yeye yupo darasa ngapi?
Yupo darasa la 3.
Darasa la 3. Aha. Tuzungumzie kwa upande wa serikali za mitaa, labda mwenyekiti wa kijiji, wao wameweza kukusaidia kwa namna gani tangu umejifungua?
Mwenyekiti yuko bega na bega pamoja na mimi katika kufanikisha hili swala. Ananisaidia sana hata kwa ushauri, anatembea na mimi, twende huku twende huku tupate msaada. Nashukuru kwa hilo.
Mpaka sasa viongozi gani ambao wameweza kuja hapa?
Bado hajaja kiongozi yoyote zaidi ya mwenyekiti na mwenyekiti wa chama ambaye tunaye hapo mbele yetu, chama cha CCM.
Kwa akatokea mdau akasema bwana, mimi nitawachukua wote, yani nitawasaidia yani from the scratch mpaka wafike chuo kikuu, mpaka akute kibao kimeandikwa no school teacher is dead. Wewe utakuwa uko tayari?
Nitakuwa nipo tayari, lakini nikae nao mimi kwanza mwenyewe kwa sasa hivi, sio kuwachukua akae nao yeye.
Na hapa ulipo unakaa na familia watu wangapi? Labda unakaa na mama, unakaa na nani?
Nakaa na mama, wadogo zangu, mwanangu na watoto hawa.
Huyu ni nani? Aiman. Na huyu anayembeba mtoto ni mama mdogo?
Huyo mama yake mkubwa, dada yangu.
Dada. Sawa bwana dada, sisi tumekusikia na wadau wa Masanja TV wamekuona na imani watakusaidia, kwa sababu Tanzania ni nchi ya upendo, Tanzania ni nchi ambayo tunapendana, hatuna ubaguzi, tunao moyo wa kutoa. Na imani hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli amekusikia na atakushika mkono katika hili, maanake hawa ni taifa la kesho. Huenda huyu akawa Samia Suluhu, yule akawa Kassim Majaliwa, huyu akawa Suleiman Jafo, yule akawa January Makamba. Asante sana. Sasa hapa safari yangu haitaishia hapa. Tutapiga story na mama mkubwa. Sasa mbona kama mkubwa huyu? Mbona kama huyu mkubwa huyu? Dada, mambo?
Poa.
Unaitwa dada nani?
Eda.
Dada Eda. Wewe umeshabahatika kupata watoto?
Na mtoto mmoja.
Mtoto mmoja. Hivi umeshafikiria labda siku naye kupata watoto mapacha? Umeshakufikiria?
Sijawahi kufikiria kwa kweli.
Kama unaogopa?
Siogopi, ila tu sijawahi kufikiria.
Wewe baada ya kusikia sasa dada amekwambia amepata watoto mapacha, wawili wa kike na wawili wa kiume, wewe ulichukuliaje hali na ulijisikiaje?
Nilifurahi sana. Nilifurahi, yani mwanzoni nilishtuka. Ila baadaye tukafurahi. Tukaona ni baraka.
Kitu gani wewe kilikushtusha?
Nilishtuka watoto wanne. Sasa watoto wanne, yani nilishtuka tu kwamba watoto wanne. Unawazaeje watoto wanne? Yani nilishtuka tu yani, ila baadaye tu nikaona kawaida.
Naitwa Mzee Isa Sekatawa.
Mzee Isa
Sekatawa,
ni mwenyekiti wa
mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Idrisa, kata ya Magomeni.
huu unaitwa mtaa gani?
Nilipokea kama taarifa zingine zilivyo, lakini nilishangaa kwanza kwamba kwenye mtaani kwangu kwa mara ya kwanza napata mkazi mwenye watoto wanne. Hii ilinishtua kidogo na nilifanya hima kuja kumuona.
Hii taarifa nilikuwa nayo tangia siku nyingi, tangu aenda hospitali mwezi kupima, yani tangia mwezi wa kwanza kabisa alivyoanza kupima, akanipigia simu. Maana mimi niko Singida. Akanipigia simu akaniambia, mama, nimepima, nimeonekana kama nina watoto na mapacha wanne. Nikamwambia, ni kweli? Akasema eh. Nikamwambia basi haya, ukienda mwezi wa pili uangalie, labda inawezekana ni uongo. Alivyoenda tena mwezi wa pili akaniambia, mama, kweli nimepima hospitali ya Muhimbili ya rufaa. Nikasema sawa, ni jambo la kheri. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Nilipokea tu kwa mikono miwili. Nilifurahi tu.
Sasa ukiangalia familia zetu kwa kipindi kama hiki kidogo, unajua hali zetu zilivyo. Labda hukusononeka, labda mbona kama Mungu kama ametupendelea sana hivi.
Hapana. Niliona tu ni jambo la kawaida kwa sababu yeye Mungu si ndio yeye ndo alompa na anajua jinsi ya kumuongoza.
Hawa ni wajukuu wako wangapi mpaka sasa?
Wao wa pili, wa kwanza wa kike mmoja na hao ndio wa nne.
Wewe una wajukuu watano.
Tano.
Bibi ana wajukuu. Huyu uliyemshika anaitwa nani?
Huyu anaitwa Fauzia
Faudhia. Na huyu hapa?
Suleiman.
Yule kule?
Farihia.
Farhia. ITV yuko dada mmoja anasoma habari anaitwa Farhia. Alafu wale ambao mnaangalia Sultani huyu hapa ni King Suleiman. Alafu hapa mjeshi huyu. Huyu hapa mjeshi. Aha. Kwa hiyo wewe rai yako ilikuwa unataka kuiambia nini serikali kwa mkuu wa mkoa pamoja na rais na viongozi wengine wakubwa na viongozi wengine wa imani ambao wanakutazama hivi sasa?
Mimi kwa kweli nilikuwa nawaomba kwa yote atakayeguswa, mwenye chochote, naomba tu aweze kumsaidia. Manake hii kazi ni kubwa, ni mzigo mkubwa kwa kweli. Japokuwa ni jambo la kheri, lakini changamoto ni kubwa sana. Kupata watoto wanne kwa mara moja inakuwa ni kazi. Kwa hiyo mwenye chochote nilikuwa naomba aweze kusaidia. Ndio.
Aha. Bibi amesema yeye mwenye chochote, una makopo ya maziwa, unazo dozen za Pampers, unazo nguo pamoja na kofia nzuri kama za kina Farhia na King Suleiman pamoja na mjeshi, unaweza ukaviwasilisha kwao kupitia namba ya simu ambayo mama ameitaja, ama ukaleta pale Kinondoni studio katika ofisi zetu za Masanja TV. Sisi bila shaka, bila kinyongo, tutavifikisha hapa kwa mikono miwili na mtaona kupitia Masanja TV.
Masanja Television, we do gospel.